Je, wajua kuwa matumizi ya vifaa vya elektroniki kwa muda mrefu husababisha ukosefu wa usingizi na kupelekea afya ya mwili na akili kudhorota?
Usingizi ni afya. Tunashukuru Mungu alituwekea usiku kwa ajili ya mapumziko na mchana kwa ajili ya kufanya kazi. Isipokuwa wale ambao hufanya kazi kwa zamu, yawezekana ikawa tofauti, lakini hii ni kanuni ya kibiblia. Unajua ni kwa nini tunalala usiku? Kibiolojia kuna saa ya ubongo, na hii huagiza utolewaji wa kichocheo aina ya melatonin ambacho huanza kutolewa pindi tu giza linapoanza kuingia na hufikia kiwango cha juu kabisa kwenye saa 3 saa 4 usiku hivi. Na kawaida hapa usingizi huja bila shida. Utolewaji wa kichocheo hiki huathiriwa na mwanga. Sasa kitaalamu tunashauriwa tuweke mazingira ya giza kwa kuzima taa chumbani pindi tunapoenda kulala ili tuweze kupata usingizi. Pia tunashauriwa kutotumia vyombo vya mawasiliano kama simu, kompyuta na runinga walau masaa 2 kabla ya kulala. Vyombo hivi vina mwanga mkali, huzuia utolewaji wa melatonin. Na hivi karibuni matatizo ya kukosa usingizi yamekuwa makubwa sana kwa sababu hiyo. Zingatia ushauri huu ili uweze kulala vizuri.
Kwa haya na mengine mengi, usiache kufuatilia mfululizo wa mkutano ATAPE Karatu Net Event 2022 ni kuanzia Juni 25 hadi Julai 15 mwaka 2022. Mkutano huu utakujia kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM Radio. Twenzetu Karatu!